Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, siasa zinazoendelea nchini zimekuwa moto zaidi na za kutisha zaidi. Hii ni baada ya kiongozi mkuu wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuzindua tovuti ya mtandao kwa ajili ya kukusanya sahihi za wananchi wa Kenya wanaoendelea kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, hii yote imeweza kujiri masaa machache baada ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na Kimani Ichung'wah kumuita Mheshimiwa Wafula Chebukati katika Bomas of Kenya huku akikataa ombi hilo. Kwa kweli hii imeweza mkasirisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huku Wakenya wengi wakiendelea kumuunga mkono kwa hatua ambayo ameweza kuichukua hivi sasa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Kutoka kwa sasisho la hivi punde, kamishna huru wa zamani wa uchaguzi na mipaka Cherera 4 ameendelea kuweka wazi kwamba bado ameshikilia ya kwamba matokeo yaliyoweza kutangazwa na Mheshimiwa Wafula Chebukati kuhusiana na uchaguzi ulioweza kupita hataweza kukubaliana na matokeo hayo. Hii imeweza kujiri baada ya Mheshimiwa Wafula Chebukati kukataa ombi la kuelekea Bomas of Kenya baada ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah kumuita kwa ajili ya kumaliza tofauti za kisiasa kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto zilizoweza kusababishwa na uchaguzi huo ulioweza kupita. Na mtazamaji, pia ningependa uweze kufahamu kwamba Cherera 4 ameweza kufunguka ni kipi kiliweza kumkumba na kumpata kipindi ambapo Mheshimiwa Wafula Chebukati aliweza kudai ya kwamba ataweza kumtangaza Mheshimiwa Rais William Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Aliweza kueleza kwamba walinzi waliokuwa wameweza kukabidhiwa hapo mbeleni waliweza kutolewa ama waliweza kuchukuliwa na kiongozi aliyeweza kuingia mamlakani. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile kinachoendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya? Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kupata ushindi wake kwa mara nyingine?